Kama unaumwa nikupeleke hospitali.
Niko sawa, nahisi ni ndoto.
Niambie mwanangu, umefika? Mimi nimekuja. Au umepata mchumba Linda? Mwambie bado unasoma. Ukimaliza.
Hapana mama, sijapata mchumba.
Kumbe ni nini sasa?
Yaani sijui hata nianzie wapi.
Wewe anzia hapo hapo tu. Utakapoona mimi nitakuelewa.
Na jambo ambalo linaniumiza sana na linanisumbua sana.
Linda, una mimba. Linda, una mimba.
Mama, hapana. Bora ningekuwa na mimba, ningesema nitapata mtoto.
Sasa una tatizo gani? Una jambo gani Linda? Naomba niambie. Mimi ndo mama yako, utamwambia nani sasa? Eh? Au Linda, umepata maambukizi ya VVU? Najua ukimwi ni jambo gumu sana kumwambia mtu. Lakini mimi ndo mama yako, nitakusaidia tu, niambie mwanangu. Linda.
Hapana mama, ni jambo lingine.
Sasa Linda nini? Kila ninachokwambia mwanangu unasema sicho. Kila ninachosema unasema sicho. Sasa ni nini sasa? Ah. Unaniweka roho juu mimi. Linda mama. Eh?
Ni kuhusu kaka John.
John? Amefanya nini?
Amenanili.
Amekufanyaje? John amefanya nini Linda?
Amenibaka.
Unasema?
Ndiyo, amenibaka. Tena zaidi ya mara moja.
Hey! Hey! John. John, John, John wangu mimi. Linda. Haya maneno unayoongea kweli yanatoka kwenye mdomo wako? Una uhakika?
Ndiyo.
Una hakika?
Ndiyo mama.
Na ukakaa kimya ilhali tunaishi wote ndani ya hii nyumba bila hata kuniambia. Ah, John. John, John. Ah.
Yeah.
John, wewe ni mtoto wa namna gani? Eh? Tabia za ajabu ambazo si za ubinadamu umezitoa wapi za umalaya? Umeiga kwa nani kati ya sisi wawili? Au ndio huko ulikotoka? Si ndio? Umeona baba John, nilikwambia huyu mtoto akienda tu kusoma huko nje basi kila atakachokiona huko kibaya atakopi, na ni yale yale, ni mle mle.
Hebu kaa. Mama John. Hebu kaa chini.
Sijawahi kuona. Kwa nini uko hivi?
Mama John, hebu kaa chini. Hebu kaa chini. Vipi? Unafika unafoka, unafoka hatuelewi kitu gani? Kuna tatizo gani?
Na takribani mwezi mmoja sasa hivi Linda amepoteza amani yake na furaha yote ambayo mimi naifahamu hana, lakini anazunguka zunguka, hatoi duka, lakini hatimaye leo ameamua kusema ukweli. Amebakwa na John.
Eh?
Tena ni zaidi ya mara moja. Kweli John wa kwangu mimi na baba John. Mjinga kama ufanya. Kwa nini John? Amekufundisha nani? Umetoa wapi? Yaani hata katika kutembea kwako kote ulimwenguni, eh? Hukuona mtu ambaye unampenda, unaona ataniridhisha.
John. John. Umebaka? Nakuuliza John mwanangu. Umembaka Linda?
Eleza mwanamume.
Baba, mnanikosea.
Ehe.
Nimesikiliza upande mmoja tu mimi. Nimsikiliza Linda tu. Ha? Mama, why don't you come even in my room ukaniuliza what's wrong Johnny? Mimi ningekueleza mama, mimi ni mwanao. Eh? Mimi ningekwambia tu baba, I swear for God's sake mimi sijafanya hiki kitu.
Ha?
Linda yeye ndo alikuwa anakuja chumbani. Eh? Alikuja huku uchi wa mnyama akawa analazimisha mimi nifanye naye mapenzi. Akisema kama nisipofanya atawaambia nyinyi kwamba mimi nimembaka. Daddy, mimi kinachoniumiza zaidi sio hicho. Nafikiria kwamba what if kama nikawa nimepata maradhi, eh? Nikawa nimepata virusi vya ukimwi. Baba, hicho ndicho kinachoniumiza, na taarifa za Linda nazosikia hapa mtaani sio nzuri. Naona kabisa nitakuwa nimeharibu kile nilichokisoma, nitakuwa nimeharibu vision yangu, nitakuwa nimeharibu masomo yangu. Baba, mimi siwezi kufanya hivyo. I swear for God's sake. Mama, mimi sijafanya hivyo kabisa.
Unaona mama John? Unaona mambo yako ya kurupuka kurupuka? Sasa kesho nawapeleka hospitali wakapimwe mwanangu na huyo paka wako, na ikigundulika mwanangu ameambukizwa na maambukizi ya magonjwa ya zinaa au ana virusi vya ukimwi, mtanijua mimi ni nani. Wewe na mzee wako mtanijua mimi ni nani. Na yote hii ni sababu yako wewe kuokota okota watu tu wasiojulikana, uelewe malezi yao walikotoka yana historia gani. Leo unataka kuniuia mwanangu. Huruma huruma zako za kijinga hizo. Matokeo yake unataka pole mwanangu. Mama John kitu gani? Eh?
Si wakati wa kunilaumu, sinilaumu sababu mimi mwenyewe sichanganyikiwa.
Ah. Uliyataka. Wewe ndio ulimleta. Pole sana. Poteza kijana wangu.
Subiri.
Sorry.
You are my comforter. I wish I'd known that earlier.
Yaani wewe binti wewe. Wewe binti wewe. Kama ningejua wewe ni malaya zaidi ya malaya wale wanaojulikana, nisingekubali abadani kuishi ndani ya nyumba yangu. Hey, naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Endapo itagundulikana mtoto wangu mimi ana maradhi ya zinaa ama umemwambukiza virusi vya ukimwi, ndio utanijua kama mimi nina miguu miwili ama minne, mingine huioni. Paka shume wewe, kahaba uliyeshindikana.
Sasa hivi jamani. Jeni.
Na Linda, naomba mnifuate. John na Linda, naomba mkae hapo.
Halo media. Ah, kumbe ni wewe ese. Kaka, sisi tulikubaliana kwamba nitakupigia muda mchana kaka. Eh? Sasa hivi niko ofisini bwana ese, nafanya kazi za watu bwana ese. Yeah, wewe nitakupigia muda wa lunch tu. Eh. Watu wengine bwana. Hivi Waswahili sijui kulini kwa tunakuwa wagumu kuelewa nesi. Mtu nimwambia kwamba nampigia mchana. Yeye ndio kwanza asubuhi anaanza kutafuta. Hii ngozi nyeusi sijui itaelimika lini ese. Hello? Yeah. Naomba niletee hizo file tafadhali. Niletee sasa hivi. Okay.
Wazazi, ningependa kushuhudia nesi anavyowapima hao.
Ndio.
Sana.
Baba, lakini singetuacha tupime sisi wenyewe tu.
Basi baba, tungeomba msubirie nje kidogo, tutaita wakati wa majibu.
Nilianza huo
Tumeshachoma. Mnaweza mkasubiria majibu nje kidogo, afu tutawaita. Poleni lakini sawa. Karibuni sana. Kwanza wazazi, ningependa kwanza kuwashukuru watoto wenu kwa hatua nzuri waliochukua kuja kupima. Kwa nawashukuru sana hata kabla ya majibu yao.
Ndio.
Alafu pia mmeniomba nitoe majibu kwa nyie wote mkiwepo.
Ni sawa mama.
Lakini ni kosa, siruhusiwi kufanya hivi. Majibu inapaswa nimpatie mtu mwenyewe aliyepima. Kwa hapa ningetakiwa nimpatie majibu yake na majibu yake.
Ni sawa mama, nafahamu hivyo. Lakini kwa sababu tumeongozana vijana wetu, tumeona tunataka sisi tushuhudie.
Sawa, nitafanya hivyo kwa heshima. Majibu ya watoto wenu wote wako sawa. Hamna niliyemkuta na ugonjwa wa aina yoyote, kwa wote wako sawa. Hongereni. Hongereni sana.
Linda, mbona kama hujapokea majibu vizuri?
Amna, sijali.
Hongera.
Sawa.
Baada ya majibu ningependa tu kuwaasa huko wanakoenda wajaribu kujipima pia, yani wajaribu kujikinga na magonjwa yapo. Sio kwamba kupima hivi mara moja ndio wamemaliza. Mjaribu kuja zaidi na zaidi. Karibuni.
Asante nesi.
You are my comforter. I wish I'd known that earlier, but now I do. I'll do this.
Yaani wewe nenda tu. Nenda, nimechoka kwa kweli. Mimi najua naishi na mtu. Kumbe Nenda nenda bwana. Nenda kabisa. Yaani mimi sitakuwa na msamaha juu ya hili. Wewe nenda tu. Mtu gani wewe? Mimi najua nimepata binti mzuri, niishi naye. Kumbe mimi nafuga kahaba. Ala! Kwenda bwana.
Ma, huyu binti anaelekea wapi? Amechanganyikiwa nini?
Mimi sitaki kujua. Na wala sitaki kabisa kuelewa. Na hata nikijua mimi ananihusu nini?
Hanging round at the last orders.
Mwache aende.
Pesa zote za mradi zimeingia.
Yeah, ndio boss, pesa zimeingia. Japo ni za phase 1 tu pekee.
Kwa hiyo sio zote sasa.
Sasa mimi naona huu ni utaratibu mzuri ili kwa sisi watu wa mahesabu tusipate ile room ya kujichanganya.
Unamjua baba Ubaya?
Namfahamu msaidizi baba Ubaya, namfahamu.
Babake yule binti. Ehe, mimi nitamchana kila kitu kuhusu yule jamaa.
Chumba chako ndio hicho nilichokuonyesha. Jisikie huru, usimpweke.
Asante Tony. Yaani wewe ni rafiki wa kweli kwangu.
Leo imekuwa ni siku nzuri kwani mke wangu ameweza kumaliza shule aliyokuwa anasoma. Shule ambayo ilikuwa na changamoto nyingi sana. Alikuwa analea mtoto, alikuwa na masomo darasani. So sina budi kupongeza juhudi zake za kipekee. Hongera sana mke wangu.
Thank you.
Round at the last orders. We're still so far from home. It's like we're burning into embers. How does the fire burn so cold? As the days keep rolling on, we're living in hell again. But I still hold you in my heart when these days have been and gone. Ooh, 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 ooh,